Kabi wa Jesus alikuwa anazusha juu ya nini? Alikuwa anazusha juu ya vile wasee wanamplay hate. Apparently he posted a video of him dancing with his mother-in-law and Kenyans felt some type of way. Unafeel aje juu ya story?
We, hiyo story ni weird because
Would you dance with your mother-in-law?
easy z and not for any biases or anything, but ukifika point yenye una marry mtu, una get into a relationship, nini nini nini, family yake, they are still strangers.
Mm. Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Ukizoeana nao to the point mpaka tunaweza kula ngoma
Yeah.
Mm.
na mother in law, hata kaa tunaishi kiuzungu aje,
Mm.
Mm.
Mm. Mm.
I make sense to me.
Mm.
I make sense kabisa. But then again, tunaongea about wase wenye constantly wanafanya hufanya vitu to stay on our minds and on our lips.
Yeah.
Anaweza kuwa anajua tu the kind of things zenye ita elicit.
Yeah, because hii ninja waga nimerespect ya kitu moja ilijua like the average Kenyan is so attached to the name Jesus that as long as you tag Jesus to everything, you can.
Yeah. Yes.
Because like one of the funniest things I ever heard from this dude was when he fucked his cousin and then came out to say, first cousin
Yeah. Maze.
Mhm.
came out to defend himself that he wasn't saved by that time. Like, really, motherfucker? Really?
Maze.
Yeah?
Yeah, atasema maze, before salvation hiyo ilikuwa a time of darkness.
Yeah.
Kitu yenye ina happen after Jesus ye ameseviwa, sins zimeforgiviwa.
Yeah.
Na you're right, wase hutumia wase mali uko na hiyo jina, unajua unaweza fanya kitu cha kutrigger wase na wase wata.
Mm. Mm.
Me remember when I was growing up, mzae alikuanga lecturer.
Mm. Mm.
Hiyo place alikuwa anafunza, maze, kulikuwa na student alikuwa anaitwa Jesus.
Mm. Yeah. Ah, okay.
Kulikuwa na student alikuwa anaitwa Jesus, maze.
Mm. Mm. Mm.
Lakini huyu msee alikuwa wale wasee kukiwa na strike yuko tei, yani ule msee wa kutei paka anapelekwa kwa clinic, anaenda kuwekwa maji.
Mm. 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 Yeah.
Yani alikuwa yani the opposite of
Yeah. You see, alikuwa mysterious.
yeye, alikuwa tu msee, yani alikuwa the definition of a bad boy, yani kampo, yani kukiwa na anything wrong, umse ako involved.
Mm. Mm. Mm.
Alafu mazee jina yake ni Jesus
Oh, alikuwa na work in mysterious ways.
sana.
But sasa tunajua nini, like even one of the reasons nafanya na bonga juu story ni pia like on the day tunashoot podcast kuna clip imekuwa ikigo round na ni juu hii raya ikiwa nyuma ya wife ikimspank, ina spank wife alafu ina hug matako in the name of Jesus Christ, unajua. So yeah, you know, acheki yani, and like I don't know how to feel about it, because it looks like it's some clout shit,
Maze. Ni for the cloud. Yeah.
Mm.
because this tag of Jesus, would Jesus want you to spank someone in public? Unajua, and this is the reason unajua spendagi Jesus, because Jesus does not maintain one thing.
Mm.
Is it right to spank in public or not?
Mm. According to him, is it's right to be spanked because you have to turn the other cheek.
Yeah. Yeah.
Buda.
Yeah.
Hiyo ni kali.
Oh, yeah.
Turn the other cheek.
And shida ni this dude was just spanking. He's just spanking one butt cheek, man. You need to spank both.
Yeah, you guy.
Eh?
So if you, yeah, alisema like,
Mazee alikuwa ameconcentrate.
Mm.
yeah, si Jesus alisema hivyo.
Yeah, okay. Yeah.
Unajua venye wasee wanakuanga right handed, left handed, nini nini. Labda
Yeah,
Yeah.
demu wake ni right cheeked.
ambidextrous. Yeah.
Mm.
Labda demu wake ni right cheeked.
Mm-hmm.
Yeah, Jesus is cheeky.